Television, the City Station.
Kama wote tunavyofahamu, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikitoa fedha nyingi sana kwa kipindi hiki cha miaka 5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na nashukuru sana kwamba tumeshirikiana vizuri watendaji pamoja na madiwani kwenye kusimamia na kuhamasisha watu kwenda kujenga ile miradi na kuweza kuona kweli vitu vimesimama. Majengo mengi sana yamesimama ambayo yalikuwa ni changamoto. Mabarabara mengi ambayo yalikuwa yanahitaji kuchimbwa, mmehamasisha wananchi kushiriki pamoja na kuweza kutumia zile fedha ambazo zilikuwa zinatolewa na kuweza kuwa na maendeleo ambayo wananchi walikuwa wanategemea. Kwa hiyo napenda sana kuwapongeza kwenye usimamizi bora wa miradi ya maendeleo. Hili sisemi kwamba labda linafikia mwisho, kwa kuwa nyinyi ni wawakilishi wa wananchi na nyinyi wenyewe pia ni wananchi. Hili ni kazi ambayo inaendelea. Hata kama sasa hivi itakapofikia wakati ambapo mabaraza yatavunjwa, najua hizi kazi mnazifahamu vizuri na nyinyi mnaelewa historia yake. Ni kazi ambazo mtaendelea kuzifanya. Na sisi ambao tuko bado serikalini tukifanya kazi, tunajua nani wa kuwatafuta kutusaidia kama tunakwama kwenda kusukuma gurudumu hili.
Mheshimiwa Katibu Tawala, kwamba waheshimiwa wenye viti hawa pamoja na ushirikiano mzuri uliopo baina wao na wakurugenzi, tunaamini asilimia kubwa kama ana nia ya kurudi watarudi tu. Tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Magufuli amewatendea haki wa Tanzania. Naamini katika utendaji wake hakuna hata halmashauri moja aliyoisahau katika kuwapelekea fedha za ruzuku kutoka serikali kuu, lakini kuzisimamia halmashauri hizi katika utendaji mzuri ambao ni chachu ya maendeleo kwa wananchi ambao ndio wapiga kura. Kwa hiyo asante wananchi, mimi naamini ni kurejea katika uchaguzi mkuu kuwarudisha viongozi hawa ambao wana nia ya dhati ya kugombania nafasi zao, na naamini miongoni mwao watarudi. Lakini ndani ya ALAT hii wajumbe ni mashuhuda kwamba wamefanya kazi katika kipindi kigumu, lakini kwa ushirikiano kabambe ambao leo hii umepelekea kufanya mkutano mkuu wa kuagana ndani ya usimamizi wa mwenyekiti wetu ambaye ni mwenyekiti wa mkoa, ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Kilindi, akishirikiana na mtendaji wake mkuu ambaye ni mkurugenzi wa wilaya ya Kilindi. Kwa hiyo sisi binafsi hatuna cha kukulipa katibu tawala. Tunajua ni pamoja na majukumu yako, lakini kitendo cha kukubali peke yake ni kuonyesha ushirikiano baina ya kwako na halmashauri hizi. Kwa hiyo sisi tukuhakikishie tu Mheshimiwa, kwa wale ambao watarudi, kauli yako hii ya usimamizi wa mali za halmashauri, usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, naamini wamesikia, watafanyia kazi.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.